Je, wajua? Kama ulikuwa hujui kuwa mkuu wa majeshi anastaafu lini, wacha nikufahamishe. Mkuu wa majeshi ya Tanzania Jenerali Venance Mabeyo anastaafu mwezi ujao, yani mwezi wa saba. Tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2022, mkuu wa majeshi Mabeyo alifika Ikulu Zanzibar kumwaga Rais Mwinyi. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi alimpongeza mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania Jenerali Venance Salvatore Mabeyo kwa kutekeleza vyema majukumu yake kwenye kipindi chake chote cha utumishi ndani ya jeshi hilo. Je, Jenerali Venance Mabeyo ni nani? Licha ya kwamba ni mkuu wa majeshi wa 8 kuliongoza jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania tangu alipoteuliwa tarehe 6 Februari mwaka 2017 na Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli, Jenerali Venance Mabeyo alijiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tarehe 1 Januari mwaka 1979 na kuhudhuria kozi ya afisa mwanafunzi na kupata kamisheni mwaka 1980 kuwa luteni usu. Jenerali Venance Mabeyo alihudhuria kozi mbalimbali ndani na nje ya nchi. Baadhi ya nchi hizo ni Kenya, India, Canada na Marekani. Jenerali Mabeyo katika kulitumikia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania alishika nyadhifa mbalimbali ikiwemo mwambata jeshi nchini Rwanda, msaidizi wa mkuu wa majeshi, mkuu wa tawi la usalama na utambuzi na mnadhimu mkuu wa JWTZ. Jenerali Venance Mabeyo ametunukiwa medali mbalimbali ikiwemo ya miaka 20 ya JWTZ, medali ya utumishi mrefu, medali ya miaka 40 ya JWTZ, medali ya utumishi uliotukuka, medali ya Komoro na Anjouan, medali ya miaka 50 ya uhuru, medali ya miaka 50 ya muungano pamoja na miaka 50 ya JWTZ. Sasa turejee pale Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi amemtakia kila laheri Mabeyo katika maisha yake ya kustaafu, hasa ikikumbukwa amelitumikia kwa muda mrefu jeshi hilo na kufanya mambo mengi ambayo yataacha alama. Kwa upande wake, Jenerali Mabeyo amesema Jeshi la Ulinzi Tanzania JWTZ litaendelea kumkumbuka Rais Dr. Mwinyi kwa busara na hekima zake katika kuzishughulikia changamoto mbalimbali ndani ya jeshi hilo ambalo hatimaye limepata mafanikio makubwa. Rais wa Zanzibar ndiye waziri aliyekaa muda mrefu katika Wizara ya Ulinzi. Mafanikio ya CDF Jenerali Mabeyo ndani ya miaka 5. Kwa muda mfupi ambao Jenerali Mabeyo amekuwa CDF, anatimiza mwaka wa 5 mwezi ujao. Amefanikiwa mno kubadili JWTZ kulifanya kuwa jeshi la kisasa sana. Mmojawapo ya mafanikio hayo ni kufanikisha ujenzi wa kituo cha mafunzo ya Special Force cha Mapinga wilayani Bagamoyo ambacho kina kama miaka 4 tu tangu kifunguliwe. Kuna kituo cha mafunzo ya Special Force kwa miaka mingi Ngerengere Morogoro, lakini kituo hiki kipya cha Mapinga ni cha ya aina yake peke yake hapa Afrika Mashariki. Zamani kabisa mafunzo yote ya ukomando yalikuwa yanafanyika nje ya nchi, hasa nchi ya Cuba na Israeli. Komando alikuwa akitoka huko anakuwa full wing, yani bawa. Baadaye miaka katikati hapo tukaanza kutoa kozi ya komando pale Ngerengere Morogoro, lakini ilikuwa ni nusu ya kozi tu. Ili uwe komando ulikuwa unapatiwa mafunzo nusu pale Ngerengere, lakini lazima uende nje ya nchi ukamalizie bawa la pili. Jenerali Mwamunyange akafanya kazi kubwa kuboresha 92 KJ ambapo sasa inatoa kozi kamili ya Special Force. Yaani sasa hivi komando anaanza mafunzo na kuhitimu kabisa full wing bila kwenda nje. Kozi yote kamili anaipata pale Ngerengere. But komando wetu hata baada ya kuhitimu kozi kamili ya SF pale Ngerengere, Ikawa ni lazima waende nje ya nchi, sababu bado kuna vitu tulikuwa hatuna hapa ndani kwenye jeshi letu. Ndipo mwaka 2017 mara tu baada ya kuapishwa, Jenerali Mabeyo akaanza na suala la ujenzi wa kituo cha mafunzo maalum ya Special Force ambacho kita specialize kwenye masuala ya Marines, counter terrorism, rescue operation na udunguaji. Jenerali Mabeyo kwa ushirikiano wa karibu na Meja Jenerali Yakubu Mohamed na Waziri Hussein Mwinyi wakapeleka proposal kwa Jeshi la Ukombozi la China PLA kutaka usaidizi wa ujenzi wa kituo cha mafunzo ya namna hiyo ya Special Force. Mwaka mmoja baadaye kituo hiki cha aina yake kabisa hapa Afrika Mashariki kikawa kimekamilika. Nilipoandika kwa mara ya kwanza kuhusu MSF wiki kadhaa zilizopita, kuna ndugu zetu wa 92 walikwazika na lile andishi kwamba nimewatukuza mno MSF, kana kwamba hakuna unit nyingine za SF ndani ya nchi zilizo bora. Na hisi ni lugha niliyoandika haikueleweka. Twende namna hii, kama uko jeshini muda mrefu utakuwa unakumbuka, na kama ni mpya jeshini waweza kuuliza. Intake ya kwanza ambayo ilienda Mapinga hawakupitia kabisa Ngerengere. Nasisitiza, intake ya kwanza and at the same time tuna SF wa Mapinga. Ukawepo kama ushindani hivi ambao haukuwa na afya, ushindani wa who is the best. Ndipo wakubwa wakakaa na kubadili utaratibu. Sasa hivi hawa makomando wetu wote wanapiga training pamoja kama kundi moja, yani makomando wa infantry na MSF selection ilitoka kwenye units za jeshi, alafu wakaenda direct Mapinga, wakapiga kozi wakamaliza. Kile kitu kilileta mkanganyiko, tukawa na SF toka 92, wote wanafanya kozi kwa pamoja, wanapiga kozi ya miezi 18 inaitwa Basic Special Force Course. Wanapoanza wanaanza kama kundi moja bila mgawanyo wa nani ni MSF na nani ni infantry. Kozi inaanzia porini huko Morogoro ambako wanatrain mambo ya nchi kavu, alafu kisha wanakwenda kumalizia hapo Mapinga masuala ya marine. Wakishamaliza kozi hii ya miezi 18 ndipo waliohitimu wanagawanywa, wengine wanapelekwa infantry na wengine wanakuwa MSF. Hii kozi mnaweza mkaanza watu 300 lakini wakahitimu watu 40 au hata chini ya hapo. Kuna ambao wataacha wenyewe, kuna majeruhi, vifo na wengine watakuwa disqualified. Huwa anashangaa sana vijana wanaosema wanatamani kuwa komando. Ni kozi ya hatari sana ambayo watu wachache mno wanaweza kuimudu. Jambo lingine ambalo binafsi huwa linanikonga moyo mno ni hivi vituo vyetu vya haya mafunzo ya SF. Ukiingia kwenye haya maeneo hapo Ngerengere na Mapinga, kuna sehemu zimejengwa kama mtaa kabisa wenye majengo yaliyokamilika, lakini sio kwa ajili ya askari kuishi, bali kwa ajili ya training za urban fighting and CQS, close quarters combat. Kuna ndege na treni, yani ndege kabisa ya abiria na treni iliyokamilika kwa ajili tu ya training. Vyote hivyo viko humo kwa ajili ya training za raid, sweep, cordon and search na kadhalika. Kwa hiyo hili kundi ambalo lilikuwa lina training pamoja kuanzia Ngerengere na kuja kumalizia Mapinga, wakihitimu ndio wanagawanywa kwenda infantry, wanavaa maroon beret, kofia rangi ya maroon, na wengine wanapelekwa kuwa MSF, wanavaa purple beret, kofia rangi ya zambarau. Baada ya kugawanywa kwenda huko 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 walipo, nako kuna kozi nyingine zaidi wanazipata ambako ziko more specialized na mahitaji ya unit husika alipo. Na ndiyo hapo kwa nini licha ya kwamba tuna uwezo wa kutoa kozi mbili ya Special Force, lakini bado makomando wetu huwa wanakwenda nchi za nje kwa ajili ya trainings. Ni sababu bado wanahitaji specialized training kwenye unit walizopangiwa. Baada ya kuhitimu Basic Special Force course wanayoipata Ngerengere na Mapinga, jambo lingine zuri ni kwamba hawa makomando wa infantry na MSF wana uwezo wa kuswitch muda wowote. Yani komando wa infantry anaweza kufanya task za MSF na hawa MSF wanaweza kufanya task ya infantry, sababu wote walipata kozi ya awali ya ukomando.
Pamoja kwa miezi ile 18 Ngerengere na Mapinga, isipokuwa tu baadhi ya specialized training za nje ya nchi. CDF Mabeyo amejitahidi mno kulifanya hili jeshi letu liwe la kisasa. Imagine, miaka 5 tu nyuma nchi haikuwa na Marine SF. Ni matumaini kasi hii ya maboresho itaendelea ili kulifanya jeshi letu liendelee kuwa transformed, kuwa la kisasa, na natumai jeshi letu litaendelea kuunda specialized units zaidi ya SWGS kulifanya jeshi liwe bora zaidi kimkakati na utai. Mwisho. Shukrani kwa Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.